Hizi majamaa mlihype history ya nini? Mlihype history ya Kenya versus Somali, tutakuja tutawafinya, tutawafanyia nini, like tutakuja hiyo Nyayo tutajaa, tutaoccupy. Wengine wakasema tutakuja na mafuta ya nguruwe tutawapaka, wengine wakasema tutakulisha nguruwe, wengine wakasema sijui maji yenye ya kanjo tutaweka pilipili mkijipanguza nayo haga sijui nini. Like unajua watu walipiga hype, watu walitrendisha story ya nini. But at the same time kuna Wakenya wenye hawajuangi jokes, unacheki. Like kuna wenye venye walisema watakam Nyayo, kuna wenye hawajuangi jokes, unacheki. Kuna wenye walitokea like ile serious, walitokea wakajua tunaenda kuwalk, like tunaenda kuvurugana. So Sunday nyinyi mkienda Kaluma Boy, of which hiyo ndio ilikuwa important, acha tuseme hivyo. Sunday hiyo ndio story ilikuwa important ya Kaluma Boy. And then sasa hii concert ya Tems, wengine wakaenda Tems, wengine wakaenda gospel. Like sasa kuna wale wenye waliamua acha tuende tukashikilie hii branch ingine ya shughuli za weekend. Unajua shughuli za weekend tunakuanga like inakuanga divided kwa mayouth wa Kenya, like maGen Z wanakuanga wengine tuende Tems, wengine tuende gospel concert, like wengi wengi tuende Kaluma Boy, alafu tutuma foot soldiers kadhaa waende wakashikilie Nyayo. So kuna wenye walienda Nyayo and unfortunately walivurugana, mabari zilitembea huko, videvu zilitembea hapa na pale. Like story ilikuwa crazy. Kuna wale wasee wenye wajuangi kucheza chini, like wale wajuangi like kurudi nyuma, wakishasema tutatokea tutatokea. Na kuna vijana kadhaa walitokea hiyo stuff, like hivi ndo kulienda.
Hapa ni Kenya.
Jua jana majamaa like hasa walikuwa hapa hivi, si percentage kidogo sana. Unajua jana wa Kenya tulikuwa na shughuli mingi, kulikuwa na concert sijui ya Tems, kulikuwa na gospel concert ingine sijui wapi, alafu important of it all, wase wengi walikuwa wameenda kwa Kaluma Boy, unacheki. So shughuli zilikuwa mingi hadi tukasahau shughuli za, tukasahau kwanza na hii shida ya wase kwanza. Unajua wase hawezi tuoccupy akili, unacheki. So but at the same time, as much as shughuli zilikuwa mingi, kuna wenye waliamua ku create room, ku create time ya kwenda kutembelea majamaa wacheki rada ilikuwa gani the other day, unacheki. Like kuna tu vijana walikuwa hungry for kuvurugana, unacheki. Like unacheki kwa hivi video venye walikuwa wanajaribu kukimbiza vijana wa Somali mbio, like ile design ya guza mmoja uche, guza mmoja ucheki. But nilicheki security agencies walikuwa hapo hivyo waka maintain hiyo pressure kiasi, like vijana wakuvurugana sana, but kuna wenye walimanage kwenda huko as much as hype ilikuwa big and as much as watu walikuwa divided, ili wengine walienda Kaluma, wengine wakaenda concerts, wengine wakabaki na wapoa kejani, unacheki. Shughuli zilianza kuendelea, like asi tulikuwa nadhani like they learned whatever they had to learn, unacheki. Juu mkishaambiwa na wasee mtulie, mrelax, mbehave, unacheki, uko kwa wenyewe behave. Nikaa kuna unacheki kama hawa sasa, like sijui naweza sema nini. Hawa sijui ni kwa clout chase ama ni njaa ndo inawasumbua. Like hata watu hawa hatuwezi tukawaongelelea, tunajua mara ya pili hawa ni njaa inawasumbua. Ushaonanga ule mse mwenye anakuwaga mchokozi, anangojea umguze hivi like a faint ama a dedi. Sasa naweza define hivyo hawa vijana, like hawa sahi hawa achana na hawa, hata usibonge ati uende comment section uanze kufungua roho aizi.
Hawa wako na udu tu udu tu kivyao. Hawa ni mafala, achana tu nao. Unajua saa zingine kitabu husaidia hata kama utapata kazi, kusoma inakuanga important. Wenye wana understand wana understand kile nasema.